Album.
What's your favorite song?
My favorite song is the one that has my name in it.
Ooh.
Unanichekesha.
Whoa.
Oh my God.
Anchekesha.
Benga hatari.
Tupo hapa leo.
Yo, DK, have you listened to my new album?
Yo. Yeah, I've been listening to it since imetoka.
How is it?
A great man, great Congratulations, ngoma ni mbovu.
Great, man. Wow. What's your favorite song?
Baby, naomba tujirekodi.
Why?
Kumbuka.
Kumbu kumbu.
Siku?
So DK, unadhani kwa nini utakuwepo tarehe 24 pale Warehouse kwenye The Godson in Dar?
Yeah. Unajua mimi napenda sana mziki mzuri na Omari ni moja ya msanii ambaye anaimba mziki ambao unagusa watu wengi sana.
Sikia maua, sikia maua, sikia maua.
Achana na salio nakwambia. Hiyo ni Yeah.
So my brother, I'll be happy to see you there. I'll see you.
Yeah, I'm happy to be there.
You're most welcome, brother.
Pale. Bwana na kadi yangu.
Bow, bow.
Bana Marioo kuileta The God Son album Dar es Salaam. Bana, nikwambie tu kwamba mimi hapa ni CUZDO katika siku ya leo nataka nikusogezee yale ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii hususan kwa swala la Marioo ambalo anataka kuipeleka The God Son album ndani ya Dar es Salaam, yani Warehouse Masaki. Basi regular ni shilingi 20,000, lakini VIP ni shilingi 50,000. Kama unavyoona bango linajieleza pale, location ni Warehouse Masaki tarehe 24 mwezi huu wa Januari 2025, lakini pia ikiwa imedhaminiwa na watu tofauti tofauti, EFM, Jiz Sound, lakini pia Warehouse wenyewe wanahusika na Bad Nation Crew wanahusika katika hili. Na Marioo kama unavyojua, The God Son album mpaka kwa hivi sasa inazidi kukamata chart katika mitandao mbalimbali, hususan sasa hivi ni album namba 1 huko katika nchi ya Kenya na pia inasikilizwa zaidi na wasikilizaji wengi hata katika nchi ya Tanzania. Nikupe tu siri moja. Album ya Marioo imeweza kutoka mwishoni mwa mwaka 2024, lakini makubwa yamezidi kuonekana kwa mwaka 2025 na ukubwa wake anazidi tena kwenda kudhihirisha katika siku ambayo atafanya show pale Warehouse Masaki. Mpaka kwa hivi sasa ni top album ambayo ni ya kwake The God Son album, ikiwepo inafuatiwa na Warm ya kwake Lil Baby, lakini namba 3 ni Peace and Money ya kwake Zuchu, japokuwa naye pia anafanya promotion sio mbaya. Hii generation imezidi kubadilika zaidi. Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba the album of the year, kwa support kubwa na upendo mnaonionyesha, mimi sina cha kuwalipa. Tukutane Masaki tarehe 24 Januari, kiwake tukapiga miziki yote. The God Son in the God Son album, The God Son album, link on the bio. Ni moja kati ya maneno ambayo Marioo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia amewa involve wasanii mbalimbali ambao watakuwepo katika show hiyo, lakini pia mapromota ambao wanahusika pia na kupromote ni watu ambao ni wakubwa zaidi pale Warehouse watahusika. Itambulike kwamba wakina Aba watakuwepo, madansa wote ambao walikuwa wanaonaga wanadansi na kina Chino watakuwepo. Lakini pia madirector, kwa mfano kama director Kenny atakuwepo. Kama ulivyoona mwanzoni kabisa hapo, director Kenny ni mmoja kati ya mtu ambaye ameongelea swala hilo, lakini pia amempa maua yake kwa kile ambacho amekifanya katika generation hii ya Bongo Flava na amebadilisha kwa namna moja au nyingine. Hii album inaenda kuwa album bora kwa mwaka 2025, 24, 25, kwani Marioo ameonekana kwamba kwenye top albums yupo pale namba 1 mpaka kwa hivi sasa. Hajaweza kutikiswa na promo anayoifanya. Kwa kifupi ni kwamba ni kubwa. Kwa mfumo watu wameingia kwenye mfumo wake na ameweza kugusa engo zote kupitia albamu hii ya muziki wa The God Son album. Bana, mimi nikwambie tu The God Son album imeweza kukutanisha wasanii wawili wakubwa, lakini pia imeweza kukutanisha wasanii wa Kenya, imeweza kuwakutanisha na wasanii wengine kutoka hapa hapa nchini Tanzania na wengine kutoka Nigeria. Hiyo imekuwa ni moja kati ya chachu kubwa sana ambayo imempelekea Marioo mpaka kwa hivi sasa kuonekana kwamba ni msanii ambaye amefanya kitu kizuri sana kwa mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025. EFM, lakini pia the EFM na wenyewe pia wamempa maua yake Marioo na kuandika kwamba The God Son in Dar es Salaam Januari 24, 2025. Tutaanza mwaka 2025 na bonge la performance kutoka kwa Toto Badi. Toto Badi ni nani? Marioo. Wapenda burudani wote tutakutana Warehouse Januari 24. Ngoma zote 17 kutoka kwenye albamu ya The God Son album zitapigwa live na wala haitapigwa backstage, haitapigwa mziki ndio upigwe alafu eti ngoma ndo msanii aimbe. Hapana, itapigwa live. Jipatie tiketi yako mapema kupitia Nilipe App Januari 24, sio ya kawaida tena, tukutane Warehouse Masaki. Lakini pia wakamtagi pale Marioo ikiwa kama ni ishara ya copy ni kwake Marioo. Sasa hii ni ishara nyingine kwa sababu EFM pia watahusika kwenye swala hili kuhakikisha kwamba ngoma hizi kama walivyosimamia album ya kwake Harmonize, basi hata hii hapa pia wataenda kuisimamia kwenye uzinduzi huu hapo Dar es Salaam, kwa sababu mara ya mwisho walisimamia album ya kwake Harmonize, ndio ilikuwa ndio media kubwa ambayo iliweza kusimamia album ya kwake Harmonize, lakini pia ni media ambayo kwa hivi sasa inamilikiwa na mtu ambaye anauza sound hizi Jizo Sound. Kama umeshasikia Jizo Sound ambazo zimeingia mjini, pia Majizo ndio yanahusika katika hilo. Basi Mr. Kuna la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.